Kundi hilo limebuni ratiba ya mazoezi katika mitaa tofauti kaunti ya Migori nyakati za jioni na alfajiri.
Tunaweza patia watu mazee, just do something. Ha? Usikae ati home ati jo hakuna kazi, gava hakuna kazi, sijasoma, sijaenda shule, siwezi fanya hii na hii. Mazee uko na akili. Just start up something. Kila mtu Mungu amekubless na something you don't know. But ukitembea, ukiongea na watu, you feel free, you talk around, unatafuta advice, una learn, you know something that inaweza benefit jamii.
Mkuu wa kundi hilo Wycliffe Onunga anasema waliamua kufanya mazoezi kwenye uwanja ili kusaidia watu ambao wanafanya kazi nyumbani na pia kuhakikisha wanakuwa sawa kimwili.
Tuliamua kufanya hii outdoor mazoezi kwa sababu ya hii corona thing, eh? Hatuwezi sasa access gym zetu venye tulikuwa tunaenda kitambo, so tumeamua with the social distance things, hizo gym ziko nafasi ni kidogo, so tumeamua tukuje outdoor tupige na watu ili to stay healthy within corona menace saizi. Yes.
Kauli lake iliungwa mkono na wanachama wa kundi lake waliosema kuwa kukaa nyumbani kunafanya mwili kuwa na uchovu.
What motivates me to work out every day is over the period of COVID, I've gained a lot of weight. I don't like the weight I am in right now. So I'm trying to keep fit, at the same time, shed off some weight. Not only have I been making moves from my living room to my fridge, also and to cut off that bad habit of moving from the fridge to the kitchen all the time eating.
At first sikuwa najua kuna hiyo Young Fitness kwa Facebook, then nikaanza kufollow, nikasema acha ni pia mimi nikuje juu nilikuwa nakula junk sana juu kukaa nyumbani mtu anakula tu junks nini. So nikasema acha nianze kuenda kwa hiyo Young Fitness, tukaanza kukuja zoezi around from 5:30 kila siku mpaka 7.
Mazoezi ni nguzo kuu la afya. Hivyo basi, kula vizuri, fanya mazoezi na ukae salama. Dolphas Don, K24, saa 1.